Achana na Robertinho, yeye tayari ameshapata mwanga, lakini vipi hawa wawili, Miguel Gamondi wa upande wa Young Africans pamoja na Yusuf Dabo wa Azam? Wote hawa ni wageni hasa kwenye ligi ya NBC Premier League na soka tu kiujumla la hapa nchini Tanzania. Licha ya nature ya aina ya timu zetu na aina ya soka, still unaamini kwenye kipindi hiki muda huu endelea kuandaa vikosi vyao kuelekea msimu mpya. Pre-season huenda imewapa vision ya msimu na mashindano yote watakayoshiriki kiujumla, kisha hii ngao ya jamii itawapa sasa mwanga wa kuelekea NBC Premier League. Kitu ambacho unaweza kuwa upande wao ni ukubwa wa vikosi vyao, lakini pia quality yao ya wachezaji na sio yenye wasiwasi sana kwa wengi wao tuliowaona, na ndiyo maana anasema bado mali mfuko, kwa kuwa naamini bado kuna wachezaji wanapewa nafasi na kutumika kwa kiasi kikubwa, na hapo ndipo unapopata picha ya uwepo wa idadi kubwa ya wachezaji, lakini pia wasio wa level ya kawaida tu. Ni quality ambayo itasaidia kikosi cha Azam FC, Simba Sport Club pamoja na Young Africans. Hivyo tuelewane, makocha kuweka baadhi ya mali zao mfukoni mwao, watawatumia tu pale ambapo watakuwa wanahitaji kuwatumia katika michezo ambayo ina mahitaji zaidi katika msimu unaokuja na msimu wa 2023. Tutarajie kuona zaidi Robertinho akifaulu zaidi kuliko Gamondi pamoja na Yusuf Dabo wa Azam FC, kwa sababu tayari Robertinho ana uzoefu na ligi ya Tanzania, lakini kwa aina ya wachezaji ambao wanao tayari wameshacheza ligi ya Tanzania na baadhi ya maingizo ambayo wameingiza yanakuwa na faida kwa upande wake. Tumeona hata michezo ambayo wamecheza pre-season, Uturuki kumegeuka kuwa kwao na furaha kutokana na aina ya quality ambayo wanao. Nikwambie tuendelea kusubscribe, kucomment, kulike kwa ajili ya kuzidi kupata habari za kimichezo ambazo sisi tunakuwa tunakuwekea hapa.